This is BM TV online channel.
Anaitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeanza ziara yangu toka tarehe 26. Lakini lengo la ziara yangu kama nilivyosema ilikuwa ni kuwatembelea Waislamu katika wilaya ya Sengerema, lakini kuwajulia hali na hususan baadhi yao walipata majanga. Tukapita kwenye kipindi kile kama mnavyojua cha corona, lakini wakati ule mvua zikawa nyingi, sikupata fursa ya kuja kama shekhe wa mkoa. Sasa nikaja kwa ajili ya kuwaona. Lakini lengo la pili kukagua miradi ya maendeleo, kwa sababu BAKWATA sasa hivi tumeamua kujikita kwenye swala zima la miradi ya maendeleo, na kama hapa Sengerema mjini tunakusudia kuanzisha zahanati hapa, kuanzisha maabara na duka la madawa, na tayari jengo lipo limeanza kushughulikiwa. Nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu na wanajamii wote wasiokuwa Waislamu kutuunga mkono tutapowafikia kwa ajili ya ukamilishaji wa jambo hili la zahanati na maabara. Lakini jambo kubwa ambalo nimepata fursa ya kuongea na Waislamu na viongozi wa Waislamu ni kuwaomba kuhimiza amani na utulivu katika nchi yetu, ukizingatia kwamba tunapita kwenye kipindi cha chaguzi, tunaelekea uchaguzi mkuu. Kama mnavyojua, Tanzania ni sehemu ya dunia hii, na sisi tunajua kwamba katika baadhi ya nchi duniani huingia kwenye mitikisiko vipindi vya chaguzi. Nikiwa shekhe wa mkoa, ilikuwa iko haja kubwa kuwatembelea Waislamu hapa na kuwaomba kwamba wao wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha wanadumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Lakini wasiishie hapo, kumuomba Mwenyezi Mungu ili nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu. Lakini niendelee kuwa nasi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba amani kwanza kabla ya kitu chochote. Yako maneno yanasemwa semwa kwamba labda kuna haki zinazotakiwa, lakini haki zote haziwezi kupatikana kama hakuna amani. Niwaambie tu kwamba liko jambo la msingi sana kulizingatia. Kupiga kura leo ni haki yetu, kuchagua ni haki yetu, kuchaguliwa ni haki yetu. Lakini haki zote hizi hatuwezi kuzipata kama nchi itakuwa imefurugika, kama nchi itakuwa imeparaganyika. Tumuombe Mwenyezi Mungu adumishe amani yetu, adumishe utulivu wetu, atupe mshikamano kama Watanzania. Na nitoe wito kwa vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, wasikubali kutumika vibaya, wasikubali kushawishiwa kuleta fujo katika nchi, kuleta fujo katika kipindi hichi. Vijana ni kada muhimu sana ambayo inategemewa na watu wote wenye akili timamu, inategemewa na nyanja zote. Ukienda kwa wanasiasa wanahitaji vijana, sisi watu wa dini tunahitaji vijana, ukienda kwa wanamichezo wanahitaji vijana, wanahabari vijana wanahitajika. Sasa vijana wanatakiwa wajitambue kwamba wasitumike vibaya, bali watumike kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi, kuleta amani na utulivu wa nchi yetu. Mwisho niwatakie kheri Waislamu wa Sengerema, niwatakie kheri wa Tanzania wa Sengerema. Tunaelekea kwenye kuchagua, wachague watu makini, watu ambao wameishi nao kwa muda mrefu, wakiwasaidia, wakiungana nao, wakiwa pamoja nao, watu ambao wamekuwa ni nembo ya amani, nembo ya utulivu, watu ambao wana busara, wana hikma, ni wanyenyekevu. Basi tukifanya hivyo tutakuwa tumechagua watu ambao wanaweza kulivusha taifa letu, kulifanya liendelee kuwa taifa bora duniani. Niwaombee sana Waislamu wa Sengerema na wananchi kwa ujumla, tuendelee kushikamana, tusibaguane kwa misingi ya dini, tusibaguane kwa misingi ya kabila, tusibaguane kwa misingi ya rangi. Sote ni Watanzania, tuishi na tuwe kitu kimoja kama ambavyo tulivyojengewa na wazee wetu na waasisi wa taifa hili.
Mimi kama Sheikh wa wilaya, Sheikh Ahmad bin Jaha bin Ali, Sheikh wa wilaya Sengerema, tumeupokea kwa furaha sana ujumbe au ziara ya shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Kabeke, yeye na katibu wake wa mkoa na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya mkoa, lakini vile vile ameambatana na viongozi wa mkoa wengine kama baraza la mashehe mkoa, wajumbe halmashauri kuu ya mkoa. Lengo la ziara yao ilikuwa ni kukagua shughuli za kimaendeleo, lakini vile vile kusisitiza sana swala la amani katika nchi yetu, lakini pia watu wajitokeze kwa wingi kutimiza haki yao ya kupiga kura. Ziara hii ya shekhe wetu wa mkoa leo imetimia siku ya 4 katika wilaya yetu. Alianzia jimbo la Buchosa katika kisiwa cha Kome, maeneo ya Mchangani. Alikwenda kuwazuru pale wale ndugu zetu ambao walipata janga la moto, ziliungua nyumba zote pale. Lakini baada ya pale shekhe wa mkoa alikwenda sehemu za Ntama kwenda kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa madrasa. Baada ya pale shekhe wetu wa mkoa tuliongozana naye moja kwa moja mpaka Nyehunge sehemu ya Isaka. Pia alikwenda kuweka jiwe la msingi katika msikiti ambao unajengwa pale. Leo hii amehitimisha ziara yake kwa kuongea na maimamu wote wa misikiti yote ya wilaya Sengerema, lakini pia makatibu wao, mashehe wa mitaa yote Ya wilaya ya Sengerema, lakini pia mwisho ameongea na wajumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA wilaya ya Sengerema. Nimeongea na baadhi ya wajumbe, wamefarijika sana kwa ujio wa shekhe, kumuona shekhe, lakini kwa yale ambayo shekhe ameyazungumza na wameahidi kuyafanyia kazi. Wajumbe kwa pamoja wameafikiana kuyachukua yote aliyowaambia shekhe wetu wa mkoa, aliyowaasa katibu wa mkoa, aliyowakumbusha mwenyekiti BAKWATA mkoa wa Mwanza. Lakini pia shekhe amewasisitiza sana Waislamu kwa ujumla wilaya Sengerema na mkoa wa Mwanza waepukane na migogoro inayodumu katika misikiti, kwani ndio chanzo cha kudumaza maendeleo ya Uislamu katika misikiti mbalimbali. Shekhe amehimiza sana umoja, upendo, mshikamano, watu kujitoa kwa ajili ya dini, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa kifupi, tumefarijika sana na ujio huu wa shekhe wetu wa mkoa, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika shughuli zake, amkinge na ajali safarini, amkinge na maradhi mbalimbali, aweze kurejea tena katika wilaya yetu. Tunamkaribisha sana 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 shekhe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke. Mimi Sheikh wa wilaya Sengerema, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya Sengerema, na wahusia wananchi wa wilaya Sengerema wenye sifa ya kupiga kura. Kupiga kura ni haki yako wewe mwananchi. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Mpigie kura kiongozi ambaye unaona kwamba au unaamini kwamba anafaa. Timiza wajibu wako. Tuepukane na migogoro. Tuepukane kufanya vurugu ambazo zitasababisha uvunjifu wa amani katika wilaya yetu. Tusingependa kusikia baada ya uchaguzi katika wilaya yetu kuna watu wamekufa kwa ajili ya uchaguzi, kuna watu wamepata ulemavu kwa ajili ya uchaguzi. Kila mtu awe mpole, awe na amani, tufate taratibu zote ambazo zimewekewa na serikali yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Msabila Machanchu, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza. Nitoe ujumbe kwa Waislamu, kwa vijana, kwa watu wote wa wilaya ya Sengerema. Tunaelekea katika swala zima la uchaguzi wa kitaifa, uchaguzi ambao upo katika nchi yetu ambayo ya amani. Sisi kama vijana, sisi kama Waislamu tunatakiwa kuendeleza amani tulionayo. Naomba vijana wote wa Sengerema na Tanzania kwa ujumla wawe watulivu katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenda kutafuta viongozi ambao watatuongoza ndani ya miaka 5. Tusiwe na mihemko ambayo ya kwenda kwenye magrupu ambayo yatatusababishia matatizo, na matatizo hayo yakaja yakafika hadi kwa wazazi wetu ambao tunaishi nao nyumbani. Kama alivyosema shekhe wetu wa taifa Samah Shekhe Zuberi, ametuambia kwamba tubadilike. Tubadilike. Kubadilika kwenyewe tusiwe na yale ambayo yalopita, yale ambayo mengine yanasababisha nchi tofauti tofauti kuwa na vita, yale ambayo yanafanya wenzetu washindwe hata kwenda misikitini kusali, yale ambayo yanawafanya washindwe hata kwenda hospitali kuwaona wagonjwa, yale ambayo yanawafanya washindwe kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mantiki, ujumbe wangu mkubwa ni kuwaomba Wanasengerema na vijana kwa ujumla wawe watulivu, wasubiri siku ambayo wenyewe wataona haki ya nani wampe kura yao, ili tuweze kutengeneza amani endelevu katika nchi yetu ya Tanzania.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Zainab Harun Alfan, ni katibu wa JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania kwa mkoa wa Mwanza. Tuko ziara hapa katika wilaya ya Sengerema, lengo kuu likiwa kuambatana na shekhe katika yale ambayo alikuwa kaagiza, lakini kukagua baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na BAKWATA kwa wilaya ya Sengerema. Lakini sisi kama jumuiya JUAKITA ni jumuiya ambayo iko ndani ya BAKWATA, hivyo inashughulika na wamama moja kwa moja. Nao ni wamama ni sehemu katika sehemu ya umma wa Kiislamu ama sehemu ya wakazi wa Sengerema. Lengo kubwa hasa ni kuja kuonyesha kwamba wana nguvu na wana uwezo wa kufanya. Kwa pamoja tunaweza kufikia lengo ambalo BAKWATA inahitaji, kuwa BAKWATA iliyobadilika, BAKWATA yenye uchumi, BAKWATA yenye maendeleo. Ni katika mambo ambayo shekhe anayasema, lakini Mheshimiwa Mufti pia wa Tanzania Sheikh Mufti Abubakar bin Zubeir Anaongelea sana kwamba tunyanyuke sasa na tusimame tufanye yale mambo, sio wakati wa kulalamika, lakini wakati wa kutekeleza yale yote ambayo tunaelekezwa. Sasa basi ni kusimamia katika ngazi ya uongozi tuweze kuheshimiana baina ya viongozi, lakini pia tufate mlolongo ule wa uongozi, yani chain ya uongozi kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, lakini pia mkoa. Na
Pengine ujumbe wako kuelekea uchaguzi kwa wamama?
tudumishe amani, kwa sababu wahanga wakubwa katika jambo hili la uchaguzi ama machafuko huwa ni wanawake na watoto ambao kimsingi ndio wanasimama na wakina mama. Sasa tuchague machaguzi au tuchague viongozi kwa kuzingatia uadilifu wao, imani yao kwa wananchi na uzalendo wao kwa taifa lao katika kudumisha amani na utulivu ambao tunao, ambao ni lulu ambao kwa wengine wanaitamania. Sasa tusiichezee.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo wa habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.